Ishara kubwa ni kuwa ngoma itapigwa dakika 90 zote bila mvua yoyote. Anayari kusalimu na mfumo 4-3-3 double pivot, lakini Job Ochieng anapewa nafasi nyingine mbele ya Patrick Matasi, atakuwa analindwa na Charles Umasila. Mwalimu Ken Odhiambo amehiyari kufanya badiliko hapa na pale, mfumo unakwenda wa 4-4-2. James Omusinde atalindwa na Hamisi. Mechi imeratibiwa saa 7 kamili. Popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja wa Kenyatta, karibu sana Machakos County, ligi kuu taifa la Kenya. Kenya Police yupo nyumbani, Bandari FC wamekata zaidi ya kilomita 400 kuja kusaka alama tatu siku ya leo. Mechi kiporo, mechi nambari 152. Naondoka kwanza uzuri, anaileta ndani Izadin, kataa kwanza Job Ochieng,
Alikuwa anataka kuudaka akaupangua pale pale Job Ochieng, na alikuwa anavizia naye pia Alvin Ngoto, mwishoni akaweza kuokoa na kuondosha mlinzi yule, wakati Charles Masila watakuwa na manake kumnyang'anya mpira inakuwa ni vigumu kweli kweli Clinton Kinanga kutokana na umbo lake, lakini pia kimo chake.
Marvin Omondi na Bwire, Marvin Omondi na Bwire anaendelea na top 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 performance yake msimu huu. Reaction yao ilikuwa juu, waliopata timing ambao Bandari hawakuwa tayari, wameurusha kwa haraka, timing ikawa mbaya. First touch finish, aligeuka nao kabisa, akamwacha kwa mara nyingine James Omusinde Ashisoma anapata tabu kwa mara nyingine dakika za mwanzo. Okay, Loro, pasi inapigwa ndefu, Clinton Kinanga! Afande Clinton Kinanga Okinyi, kazi yao ni law and order. Order inatembea, law imesimama pale pale. Utumishi kwa wote, anawatumikia Kenya Police. Timu ni Jega, defense splitting pass imewasimamisha mabeki wote wa Bandari, lakini perfect timing yake afande Clinton Okinyi Kinanga. Tizama pasi ilivyopigwa, kama ni kupimwa imepimwa kweli kweli, lakini umalizaji pia umekuwa ni bora kabisa kwake Clinton Kinanga Okinyi. Kona najitengeneza, inaletwa ndani huku, merudi kwake Macheso na ipiga ndao, sio mbali sana.
James Omusinde akakosa mpira, mpira ukamrudia tu kule kule Daniel Sakari akaupiga kofi kweli kweli, lakini tekniki yake ukapita kiduchu tu, licha ya kuwa aliugusa kipe yule James Omusinde.
Afedemoni Tanui na papo hapo Benjamin Hayenje anayari kuweza kumalinda kipindi cha kwanza. Marvin Omondi na Bwire ndio aliyotanguliza kabla Clinton Kinanga kuweka goli la pili dakika ya 19. Linazama kwa kasi ya juu kweli kweli. Karibu sana popote pale ulipo, karibu kwa 45 za kipindi cha pili, karibu kwa 45 za lala salama. Kenya Police yupo nyumbani, Bandari yupo ugenini. Magoli 2-0, Polisi wanaongoza ambao wametiwa wavuni na Marvin Omondi na Bwire na Clinton Okinyi Kinanga. Hii ni sauti ya Beke za Birikali Sale, nipo pamoja mubashara kabisa. Lakini Charles Masila aliona tayari alichokuwa anataka kukifanya. Eric Zakayo Ngava kwake Clinton Kinanga Okinyi amemtoka kwanza. Clinton Kinanga anaileta ndani huko, oh, umekatwa uzuri. Clinton Kinanga alitaka kuwa mkarimu kumrudishia Eric Zakayo Ngava.
Ndicho alikifanya, alimtoka uzuri Clinton Kinanga Okinyi. Alikuwa anataka kumaliza mwenyewe tu, lakini alitaka kumpakulia mwenzake Eric Zakayo Ngava naye ale, na baada ya hapo cross ikakatwa uzuri baada ya kusoma mchezo kwa ubora kabisa na kufanya recovery Brian Odera na kukata mizizi ile au Pasi ile kwenda kwake Eric Zakayo Ngava.
Kwa mara hii hayupo salama, amekwenda kwenye ingia buku lake Khayenje. Sherif Mujabe Mubombe amemkata kibao. Amani amemkata kofi. Fidel Origa Otieno. Brian Okoth. Amecheza kwa mkono au la? Kina amekataa. Khayenje amesema aka. Anasema ameipiga akaishika chini kwa chini. Lakini Khayenje amekataa kabisa. Mali ililetwa ndani uzuri. Kati anaupiga kwa kichwa. Kanasa kwenye, unaweza ukasema ni paja au mkono. Anasema mkono ulikuwa sehemu yake labda kulingana na
Kona au hata mpira wa kurushwa au hata set piece, mpira wa ikabu nje tu ya 18 ya timu hii.
umetafutwa JJ Jesse Jackson Were aliyekuwa mfungaji bora mwaka 2015 akiwa na Tusker FC, alihiari kuweza kurudi nchini na hii leo anazikumbuka nyavu alizofunga miaka 9 nyuma, nyavu ambazo zilikuwa zinamuita miaka nyuma, hii leo zimekumbukwa. Defense splitting pass kwa mara nyingine, amelala chale. Brian Odera alijaribu, lakini composure ya mzoefu, composure ya moja kati ya wafungaji bora kwenye historia ya ligi kuu taifa la Kenya. Kisha ni kupaa pamoja na Aboud Omar Hamis. Duncan Otieno amekula kadi ya njano,
Ni foul zile tu za kupunguza kasi ya wanabandari. Tuko nailinda clean sheet zao.
kadi ya njano imetoka.
Iliamua kucheza mkono. Hii ndio pale napenda kusema kuwa naitaka jezi na mechi haijaisha.
Safari ndefu ya kurudi Mombasa, safari ndefu ya kurudi Pwani, lakini tabasamu litaendelea kwa benchi la ufundi la Kenya Police na wachezaji kwa jumla. Labda huu ndio msimu wao, labda huu ndio msimu ambao wataendea taji, labda huu ndio msimu ambao jazi walioitaka wameirarua mwisho wa siku. Marvin Omondi na Bwire magoli matatu kule Mombasa, wanasema 3 Bandari 0. Mekuwa na Charles Onyango Mabululu, mimi ni Beki Sebidika Ali Salim. Till next time, goodbye.